Kujua ni kitu cha kwanza,
But doing it is another part.
lakini kufanya hivyo ni kitu cha pili.
So God told us, seek first.
Mungu anatuambia tafuteni kwanza,
And we say that seek is very different from looking.
na tulisema kwamba kutafuta ni tofauti na kutazama.
When somebody told you go and look for something,
Mtu anapokuambia nenda uangalie kitu,
you will go there and look partially.
utaenda kuangalia tu juu juu.
But when somebody tell you go and seek after something,
Lakini unapoenda na mtu anakuambia tafuta kitu fulani, inabidi utafute kwa kuondoa vitu.
you have to move things. You have to go and search.
Unatakiwa kwenda na kutafuta.
So Jesus called his disciples that you have to seek.
Hivyo Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba inabidi muutafute.
You can seek other things, but first, seek first the kingdom.
Mnaweza mkatafuta vitu vingine, lakini kwanza tafuteni kwanza ufalme.
And NLT said, live righteously.
Na hii version ya NLT inasema kwamba ishini katika haki.
And today we're going to want to go a little bit further.
Leo tutaenda mbali kidogo.
Yeah, in 7 minutes, I want to go a little bit further.
Yani na dakika 7 hivi inabidi kidogo niende mbali na haraka.
And we can open the book of Luke,
Na mnaweza mkafungua kitabu cha Luka
chapter 10, verse 38 to 41.
sura ya 10 kuanzia mstari wa 38.
Are you guys all with me?
Mpo pamoja nami?
Luke chapter 10, verse 38.
Luka ile sura ya 10 mstari wa 38.
Please, if you have, yes, New Living Translation. As Jesus and the disciples continued on their way to Jerusalem, they came to a certain village where a woman named Martha welcomed him into her home. Her sister Mary sat at the Lord's feet, listening to what he taught. But Martha was distracted by the big dinner. You can say with me, big dinner. She was preparing. But Martha was distracted by the big dinner she was preparing. She came to Jesus and said, Lord, doesn't it seem unfair to you that my sister just sits here while I do all the work? Tell her to come and help me. But the Lord said to her, My dear Martha, you are worried and upset over all these details. There is only one thing worth being concerned about. Mary has discovered it, and it will not be taken away from her. Praise the Lord.
Amen. Luka 10 mstari wa 38, Biblia inasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbukia na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
This scenario is very, very similar
Huu mstari unafanana sana
with what happened last Saturday.
na kile ambacho tulijifunza Jumanne iliyopita.
We visited our pastors.
Tulienda ku Saturday ambacho tulijifunza Jumamosi.
We visited to our pastor's house.
Tulienda kumtembelea mchungaji wetu nyumbani kwake.
And while we were there, there was a people who was listening to our pastor.
Na tulipokuwa pale, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanamsikiliza mchungaji.
They was very attentive, listening to the wisdom from our pastor.
Walikuwa kwa umakini mkubwa wakisikiliza hekima za mchungaji.
But there was some of us
Lakini kulikuwa kuna baadhi yetu
who was in kitchen busy preparing for the big dinner.
walikuwa jikoni wakiandaa chakula.
So these scenarios are very similar.
Kwa hizi scenario zinafanana sana.
Let me pass you through two quick points.
Hebu tuende katika hizi pointi mbili kwa haraka.
So as we read in the verse 38,
Tulipokuwa tunasoma mstari wa 38,
it said Martha welcomed them into her home.
tunaona Martha aliwakaribisha wao nyumbani kwake.
So between Mary and Martha,
Kwa kati ya Mary na Martha,
Martha is the one who welcomed Jesus and his disciple.
Martha alikuwa ndiye ambaye alimwalika Yesu nyumbani na wanafunzi wake.
And from that we can make a point.
Hivyo hapo tunapata point,
Welcoming Jesus into our life
kumkaribisha Yesu katika maisha yetu
is not the first part of the equation.
sio sehemu ya kwanza Ya mtiririko wa kimahesabu.
Now, welcoming Jesus into our life
Kumkaribisha Yesu katika maisha yetu
is not the only part of the equation.
sio sehemu moja tu ya mtiririko wa kihesabu.
By God's grace, I'm an engineer,
Kwa neema ya Mungu yeye ni mkandarasi,
and I'm always dealing with mathematics.
mhandisi, okay. Na lakini pia ni mtu ambaye anashughulika na hesabu.
So for the equation to be the equation,
Ili mtiririko wa kihesabu uwe mtiririko wa kihesabu, inatakiwa uwe na sehemu kuu mbili.
it has to have two sides. The side before the equal sign,
Upande kabla ya sawasawa ambao tunaita upande wa kushoto, na upande baada ya sawasawa ambao ni upande wa kulia.
we call the left side, and the side after the equal sign, the right side. So the equation, if for the equation to be complete,
Hivyo ili mtiririko wa kihesabu uwe kamili, unatakiwa kuwa na sehemu hizo mbili.
it has to have those two. So welcoming Jesus is the one part of the equation.
Hivyo kumwalika Yesu ni sehemu ya kwanza ya mtiririko wa kihesabu.
So when I say I welcome Jesus into my life,
Hivyo ninaposema kwamba ninamkaribisha Yesu kwenye maisha yangu,
that's one part of the equation.
hiyo ni sehemu ya kwanza ya kimtiririko wa kihesabu.
But the other part of the equation,
Lakini sehemu nyingine ya kimtiririko wa kihesabu, huko kukaribisha
that welcoming means we say that Jesus be the first.
kunamaanisha kumfanya Yesu kuwa wa kwanza,
That means you are the first Jesus.
ya kwamba wewe Yesu ni wa kwanza.
So Martha understand about welcoming Jesus,
Hivyo Martha alielewa kuhusu kumkaribisha Yesu, lakini alishindwa kugundua
but he failed to discover that sitting on the feet of Jesus, whereby sitting on his feet means being on God's presence
kukaa miguuni mwa Yesu. Ya kukaa miguuni mwa Yesu kulikuwa ni kuwa katika uwepo wa Mungu na kusikiliza mafundisho yake,
and listening to his teaching, which means to learn about righteousness of God.
ambako kulimaanisha kujifunza kuhusu haki ya Mungu.
So being in the presence, representing the kingdom,
Hivyo kuwa katika uwepo inamaanisha ufalme,
that we can explore into the kingdom,
kwamba tuna uwezo wa kuendelea kujifunza katika ufalme
and listening to God's teaching,
na kujifunza katika mafundisho ya Mungu
representing His righteousness,
kunamaanisha haki yake.
that we may know how to be right with God.
Lakini tunaweza pia tukajua namna ya kuwa sawa na Mungu.
Through listening, we can know how to be right with God.
Kupitia kusikiliza tunaweza kujua namna ya kuwa sawa na Mungu.
So going to the conclusion after skipping a lot of points, because I have only 1 minute.
Tunapoenda kumaliza,
Martha's hospitality is good,
ya ukarimu wa Martha ulikuwa ni mzuri,
but Mary's focus is what importantly needed.
lakini Mary's focus.
Mary's focus is what importantly needed.
Lakini kufocus kwa Mary, umakini wa Mary ndio ambao ulikuwa unahitajika.
Hospitality has not to come to the level
Ukarimu haupaswi kuja kiasi cha kwamba
of being distraction to our God.
ikapelekea ukarimu hautakiwi kuwa mkubwa kiasi kwamba ukatuondolea umakini wetu kwa Mungu.
Money has not come to the level
Hela hazitakiwi kufikia kiasi kwamba
of being distraction to our God.
kuwa kiasi cha kututoa katika distraction kwa Mungu.
World success has not to be to come to the level of being distraction to our God.
Hatua za kimaendeleo hazitakiwi kufikia kiwango cha kutuondoa katika uwepo wa Mungu.
God is the first thing worth to be concerned about.
Mungu ni wa kwanza kuwekwa kuwa wa kwanza.
So today God calls us
Hivyo Mungu anaweza akatuita kuwa
today God calls us
leo Mungu anatuita
to discover and decide
kugundua na kuamua
that to sit on his feet and listening to his teaching
kwamba kukaa katika miguu yake na kusikiliza mafundisho yake,
that he promised
na kwamba ameahidi
or he assures
na ametupa uhakika
will not be taken from that will not be taken from us.
kwamba havitaondolewa kwetu.
So we have to put the first thing first.
Hivyo tunapaswa kuweka kitu cha kwanza kwanza.
Our first thing should be being on his presence.
Kitu chetu cha kwanza inabidi kuwa katika uwepo wake.
Think about doing your work while you are in the presence of God.
Unapaswa kufikiria kufanya kazi wakati ukiwa katika uwepo wa Mungu.
Think about studying but in the presence of God.
Fikiria kusoma lakini katika uwepo wa Mungu.
I'm the witness of this.
Na ushahidi wa hii,
Because I am the witness of this.
kwa sababu mimi ni ushahidi wa hii.
A lot of time when I'm in the presence of God,
Mara nyingi ninapokuwa katika uwepo wa Mungu,
a lot of problems be solved Automatically.
Matatizo mengi huwa yanakuwa yanapata solution.
A lot of them disappear.
Matatizo mengi huwa yanaondoka.
So when we choose to work,
Hivyo tunapochagua,
so when we decide, we discover and decide to work,
hivyo tunavyogundua na kuamua kutembea,
to do everything that we do,
kufanya kila kitu ambacho tunatakiwa kukifanya,
every detail that we search,
kila taarifa tunazozitafuta katika uwepo wake,
in His presence, and as light time listening to His words,
lakini zaidi kusikiliza maneno yake,
so as He make us mastering His righteousness.
ili ambao atatufanya to master his righteousness.
That's what our anchor scripture finishes saying about and life, and He will give you everything you need.
Yeah, na katika mstari wetu tunaosimamia tunaona kwamba anasema atatupa kila kitu.
That's the end of sermon.
Hapo ni mwisho wa somo letu.
But we can close our eyes so as I can pray.
Lakini tunaweza tukafunga macho yetu ili niombe.
Lord, thank you for your package.
Mungu, tunakushukuru.
Thank you because you deliver every package that you intended to your people.
Tunakushukuru kwa sababu umeachilia kila kitu ambacho ulitaka watoto wako wasikie.
Thank you because you teach us through the story of Martha and Mary
Tunakushukuru kwa sababu umetufundisha kupitia story ya Martha na Mariam
that hospitality is very good. Hospitality is very good.
ya kwamba ukarimu ulikuwa ni mzuri sana
And all other things that we do is very good.
na vitu vyote tunavyofanya ni vizuri sana,
But we should discover and decide
lakini tunapaswa kugundua na kuamua
to surrender our position of the first priority
kuachilia ukwanza wetu
to you, Jesus.
kwako wewe Yesu.
And Lord, we pour our heart today.
Na leo tunaachilia mioyo yetu,
We surrender our heart this evening, Lord.
tunaachilia mioyo yetu kwako jioni ya leo.
Help us, Holy Spirit.
Tusaidie Roho Mtakatifu,
Help us as we can put the first thing first.
tusaidie kuweka kitu cha kwanza kwanza,
Help us that we may not end up on knowing,
tusaidie ili tusiishie tu kujua,
but let us go on further that deciding and discovering about your first priority.
lakini tusaidie kugundua na kujua juu ya kitu cha kwanza.
Help us, Holy Spirit.
Tusaidie Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. Right, be blessed.
Na mbarikiwe.